Mimina moyo wako kwa Yesu, iko nguvu ya Mungu inapita katikati yetu siku ya leo. Mungu anajua mapito unayopitia na anajua vikwazo vingi ambavyo vimesimama kwako, lakini yeye ni mwaminifu. Haleluya. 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 Hata kama watu wamekukataa, lakini yeye akikubali, uwe na furaha moyoni mwako. Najua watu wengi wako hapa wamepewa majina ya kila namna. Wengine tu wameamua kukupa majina ili kukudhalilisha, lakini Mungu wako yupo. Haleluya. Usiache kumimina moyo wako kwa Bwana siku zote. Na wiki hii tutashughulika sana kuomba kwa ajili ya kazi zetu. Tumekuwa tukitia huruma sana, sio kwamba Mungu wetu hayupo, yupo. Yupo. Na wakati mwingine hata yeye anashangaa kwa nini tuko hivi tulivyo. Hakikisha unauandaa moyo wako. Hakikisha unasimama upande wa Bwana. Hakikisha unaomba mpaka unamuona Mungu anakujibu. Usinyamaze kama hujapata majibu. Usinyamaze kama hujapata majibu. Watu wengi hapa kazi zetu zimeharibiwa na adui. Wengine tumetengenezewa maneno tu. Unashangaa tunachukiwa na watu wala hujui hata ulikuwa wauzi. Elewa, kila unapotembea na kila unachokifanya, adui ametega sauti yake kutamani kuona anafisha kila kilicho cha mtumishi wa Mungu. Kwa sababu adui anafahamu kabisa mafanikio yako ndiyo nguvu ya Bwana kutembea. Na anajua ukikwama wewe, kazi ya Mungu imekwama. Na bahati mbaya watu wengi hatujajua vita tulionayo, hasa kwenye eneo la uchumi. Tumeweka kitu cha kawaida. Na ndio maana shetani amekamata akili zetu. Hata ukienda sokoni usipouza, huna muda wa kujiuliza. Unasema biashara leo ilikuwa mbaya. Kumbe biashara ilikuwa mbaya, ila yuko mbaya aliyekuwa amesimama upande wako. Bwana asifiwe. Naomba tafuta kila namna ya maarifa na uhakikishe unahama hatua. Usikubali kuwepo. Nani waambieni, kuwepo kwetu katika mazingira haya ya kutia huruma tumefungia wengi sana. Kwa sababu hakuna mtu anayeweza katamani kufuatana na sisi, kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kikaonyesha nguvu kwetu. Zile alama na ishara. Wewe usifikiri kwa nini Yesu wakati mwingine walikuwa wanamfuata. Si kila wakati aliwalisha chakula, aliwalisha neno tu, si kila wakati. Kuna wakati aliwalisha vyakula vya kawaida. Kuna wakati alionyesha baraka za Mungu wake. Kuna wakati aliwaonyesha kwa yeye ni Mungu. Kuna wakati hakuwaonyesha kwa maombi tu, no. Kuna vitu alivifanya ambavyo kila mtu akaamini hii sio nguvu ya kawaida. Hii kwa namna hii hakuna Mungu anaweza kwa namna hii kama zaidi ya Mungu aliye hai. Na hakuna mtu anayeweza akafanya vitu kama hivi kama Mungu hayumo ndani mwake. Fuatilia maneno ya Mungu kila wakati. Watu walikuwa wanasema no, hii haijawahi tokea. Wakishangaa leo wanashangaa anafufua wafu. Wakishangaa leo vipofu wametembea, wanashangaa kesho kiziwi anasikia. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kila kunapokucha walikuwa wanashangaa. Wengine waliokuwa wamekataliwa waliitwa waombaji. Walishangaa ni watu wenye nguvu tena. Ile biashara ya kukana mabakuli barabarani imeisha. Tuna watu wangapi? Sikiliza nikwambie, mafanikio yako yana uwezo wa kuwajengea watu imani. Kitu gani kinasababisha hata watu wanapokuja kwetu hawawezi kufunguka? Ile nguvu ya matendo ya imani yaliyo wazi kwetu ni machache zaidi.
Sio kila wakati watu watahitaji wahubiriwe kwamba okoka, Yesu anaponya. No, kuna wakati watu wanatakiwa waulize, hivi huyu ni fulani kweli? Amefanyaje mpaka amefika hapa? Wanapotafuta maswali ndipo watagundua yuko Mungu. Watapata majibu kwamba ni Mungu tu. Wataomba Mungu huyo yukoje? Ambia twende, ni Mungu yuko. Twende ninakomtafuta. Twende. Twende muone nakopatia nguvu. Hii sio ya saa ya watoto wa Mungu kulialia. Jamani, tumelia imetosha. Bwana asifiwe. Sio kwamba Mungu haoni machozi yako, no. Namna unavyomtafuta hapo tu ndio penye shida. Sikiliza. Angalia maneno haya kwenye Yeremia. Najua umeyazoea, umeyasikia. Naomba leo uyasikie kwa tofauti. Kumbuka jana nimekwambia kabisa, Mungu ni Mungu wa faida. Na hajawahi kusudia kumpa mtu anayemtegemea hasa. Yeye amekaa ili akupewe faida. Na kila anachokiwaza Mungu juu yako ni kukuona wewe unakuwa juu tu. Furaha ya Mungu ni kuona wewe unakuwa juu. Mungu hajawahi tamani kuona kuwa na furaha kwa sababu yeye umekuwa chini. Anatamani watu wazione nguvu zake kupitia wewe. Kumbuka wewe ndio shahidi. Kumbuka wewe ndio tangazo la Bwana. Unamtangazaje Kristo kwenye maisha ya kawaida? Hivyo wapendwa, mnafikiri tunapoamka huku kuja asubuhi tunaomba hivi, mnafikiri wale wa mataifa wanajua tunachokiomba? Hivi wanajua tumefuata nini? Hawawezi, mpaka tuwaonyeshe maisha ya kawaida huko, mpaka maisha yetu yaonekane huko nje, ndipo wafulize, mama fulani mbona siku hizi yuko hivi, mama fulani mbona siku hizi amebadilika. Wanapotafuta umebadilikeje, ndipo waione chapa ya Yesu mgongoni, waione chapa ya Yesu mbele, kwamba ni Yesu tu. Imefika tu watu hawawezi kutamani Yesu tuliye naye, kwa sababu imeonekana ni Yesu wa machozi tu. Angalia neno hili Yesu anavyolizungumza kwenye Yeremia, Mungu anavyosema vizuri. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Huyu ni Mungu anasema, maana mimi Mungu nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Nayajua. Yeremia 29. Kama nataka kusoma na mimi, fungua Yeremia 29. Nimeanza huo mstari wa 11. Wewe unaweza ukasoma yote Yeremia, kuna vitu vingi vingi viko tu hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mnaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Angalia, kuna kumtafuta, lakini kumtafuta kwa moyo. Umeelewa? Inawezekana tunamtafuta Mungu katika hali ya kawaida. Na ndio maana anasema nanyi mtanitafuta mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Yaani ile bidii yote na akili zako zote ukazikita kutafuta uso wa Mungu, anasema mtaniona. Yamkini bado hujamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote Na katika mahali pote mlikowafukuza, nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapa naliwafanya mchukuliwe mateka. Unajua unaweza ukawa kanisani lakini wewe umefungwa. Amen. Yaani watu wakikuona hivi wanakuona mtumishi wa Mungu, wanakuona Mkristo, wanakuona mtu ambaye ana Mungu ndani. Wakati mwingine una uniform mpaka za kanisani. Wakati mwingine unatumika mpaka kanisani. Wakati mwingine wamekukabidhi mpaka nafasi ya kuongoza watu, lakini ndani yako wewe ni mfungwa. Na hakuna kitu hatari kama cha kukaa kwenye eneo la Bwana na watu wanatazama kuwa wewe ni kiongozi, alafu kumbe katika ulimwengu wa roho wewe ni mtumwa. Kumbuka utajibu. Ulikuwa unapotosha watu kwa sababu wewe ulikuwa kipofu, na kawaida ya kipofu ni kutumbukiza watu shimoni. Kazi ya kipofu ni kuwapotosha watu njia. Na kama watu wana uwezo wa kumweka mtu kipofu, ujue hata wao ni vipofu. Sio kama mnaelewa hiyo. Kipofu ana uwezo wa kumweka kipofu mwenzake. Tumekaa hapa, hakuna mtu anayeweza akasema kipofu niongoze njia. Ukiona watu wana nafasi ya kumbeba mtu na wanamkalisha anakuwa kipofu. Na ndio maana watu wengi kanisani wamerudi, wanakutana na maneno mengi. Yaani mtu akimsemesha vitu hivi anaamini. Kwa nini? Alimweka kipofu ili kipofu mtangulie. Na kazi anayoifanya shetani ni kuhakikisha tunapotaka kuinua viongozi tunaweka vipofu ili watutumbukize vizuri shimoni. Nataka niwaambie wapendwa, hii hali tuliyo nayo sio ya kawaida. Haya maisha tuliyo nayo sio ya kawaida, sio kusudi la Mungu kabisa kutuona tunalialia. Kusudi la Mungu ni kutuona tunazikiri nguvu zake na uweza aliyotutendea. Tukitaka kusimama mbele za watu tunakosa ushuhuda, tunakosa ujasiri. Ukienda kwenye familia wewe unatia huruma. Ukienda kwenye mtaa wewe unatia huruma. Ukienda kwa balozi wewe unatia huruma. Hakuna mahali ambapo hata balozi anakutegemea. Lakini angalia Mungu anasema mawazo ninayowazia ninyi na yajua mwenyewe Mungu. Ni mawazo ya amani. Unajua amani ni nini? Ni mtu aliye na furaha. Ni mawazo kwa lugha nyepesi ya furaha, ya kukuona wewe unacheka haulii. Jamani, waulize swali. Hivi unaifahamu amani? Mahali palipo na amani pana furaha. Haleluya. Mahali palipo na amani hapana chuki. Mahali palipo na furaha pana raha. Kwa lugha nyepesi anaposema mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya raha. Nataka kuona mmestarehe. Sitaki kuona mnawaza tule nini. Sitaki kuona mnawaza tuvae nini. Sitaki kuona watoto wangu wasome shule gani. No, Mungu anataka aone unafanya kile ambacho unafurahia moyo wako, ili mradi sio kitu cha adui, bali ni kitu cha ushuhuda. Bwana asifiwe. Na ndio maana jana tukapata nafasi ya kusoma neno hili linalosema Bwana mkombozi wako. Kwa wale ambao hamkuwepo jana, tumesoma Yeremia na Isaya sura ya 48 ule mstari wa 17. Ni maneno yale yale tuliyoyazoea siku zote. 48 mstari wa 17, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye. Sema anifundishaye. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako mkombozi wako mtakatifu nikufundishaye. Nikufundishaye kitu gani? Mliona Biblia hapo? Naam. Nikufundishaye kupata nini? Sema na kwa sauti, nikufundishaye kupata nini? Unaona, nasema Bwana Mungu, mimi ni Mungu wako mtakatifu wa Israeli, sio mwingine, ambaye nina kazi ya kukufundisha wewe ili upate nini? Faida.
Kwa lugha nyepesi, Mungu sio Mungu wa hasara kwako. Hasara hizo unazoziona zinakuandama, unauza hueleweki. Unajua tuna watu sio kwamba hawauzi, wengine wanauza kabisa, lakini hata anachouza akioni. Anakuja kumaliza mzigo, saa zingine mpaka anang'ang'ana kukata na mtaji. Lakini anauza, wateja wamefika. Na unakuta mtoto wa Yesu hana muda wa kujiuliza, kwa nini nimefanya biashara, mzigo nimeuza umeisha, mbona faida sioni? Ujue kuna mtu anayedagua faida. Ujue Mungu hayuko hapo, kwa sababu kazi ya Mungu ni kuleta faida. Ukiona hamna faida, ujue kuna adui. Watu wawe na nyamaza. Naona kawaida tutasema basi naona labda kwa sababu nilikuwa na mazingira fulani fulani. Na kuna watu biashara inapokolea tu, tap, matatizo yanaibuka. Biashara inapoteana inakuwa mbaya, matatizo yameisha na matatizo na mtaji. Yaani kuna watu wanasema yani mimi majira haya. Sikiliza, kila unapoona pana majira yana msukosuko, ujue yale majira ndio yana baraka zako. Mimi nataka nikwambie. Na ndio maana nikwambia jifunze sana kukataa kupambana na majira unayoyajua. Kuna watu wengine wanafahamu kabisa, kile kifika mwezi wa pili msiba uko ndani. Kama hauko ndani mwake, uko kwa ndugu yake. Kama hauko kwa ndugu yake, basi kuna ndugu yao anaumwa ambaye kila siku atakuwa anashinda rufaa. Alafu anatengeneza sema mwezi huu ni mbaya kwangu. Yaani kile kitendo cha kusema mwezi huu ni mbaya kwangu, unaugonga muhuri kwamba usibatilike, uendelee kudumu, uendelee kuniletea haya mabaya. Na nataka nikwambie, kuna wakati kuna vitu unaweza ukafikiri ni shetani, kumbe ni Mungu anakupa indicator kwamba changamka, hapa pana hazina yako. Wewe hujawahi ona mgonjwa anaumwa kweli, kadiri unavyomuongeza dozi utafikiri ndo ana leo. Yeye anakuta ndo amenyong'onyea kabisa. Wenye akili hutasikia anasema anakufa, unasikia anasema hapana, ni dawa, sema mnyong'onyesha, lakini anapona. Umewahi sikia watu wa namna hiyo? Umewahi sikia watu wa namna hiyo? Kuna mwingine kila anapoona mtu amenyong'onyea anafikiri amenyong'onyea, kumbe mwingine ni dawa tu. Wakati mwingine Mungu amegundua wewe huombaga ukiwa na furaha, wewe huombaga ukiwa na amani, wewe huombaga ukiwa na baraka. Una tabia ya kuomba ukiwa mgonjwa. Sasa kama ana shida ya kuongea na wewe, si anatakiwa kutandika huu ili umtafute. Hivi eti wewe unajua kabisa mwanangu huyu hawezi kuja kunisalimia mpaka nimwambie na kuoa. Hivi unajua kuna wazazi wanawadanganya watu, wanasema naumwa sana, sijisikia. Anajuaga fulani nikisema naumwa atafika tu. Unafika nasema yani hivi ndo nimeamka. Nashukuru sana atakuja kuniona. Si umepeleka 20,000 sasa? Alafu ndo unasema unakuja unashuhudia na Dar es Salaam. Namshukuru sana Mungu nilichanganyikiwa wapendwa. Mamangu alikuwa hoi. Kumbe wala hakuwa hoi. Alikutega amegundua uji. Kama sisi tunajua kuwatega watoto. Ye Mungu sio sisi sio watoto. Tutatega. Hili lina kiburi linitafutagi kichwa ngwa. Hivi hujawahi ona unaumwa, alafu unaenda mbele za Mungu unaomba sana kwa ajili ya ile shida. Ghafla inashuka nguvu ya Mungu, anaanza kueleza kitu kingine. Ni mwaka fulani nilikuwa MC wa semina fulani mahali fulani, niliumwa kweli. Niliumwa katikati ya semina. Mimi ndo MC wa hiyo semina. Naumwa kweli. Wanaomba hakuna. Wanaomba wale walimu wa semina hamna kitu. Ndo nazidi, yani wakiomba ndo nazidi kuzidi. Ikafika siku siwezi hata kwenda ibadani siku hiyo. Nikabaki kule ndani. Afu ninapobaki yule mwalimu akasema, bwana lazima mfanye dhambi. Mimi siwezi tukamwomba Mungu namna hii alafu wewe usifunguliwe. Yaani ameamini kabisa yeye akiwekaga mkono kwa mtu lazima afunguliwe. Sikumbe sio wengine. Wengine huna upako wa kuwafungua, wanafungua na Mungu wao. Bwana asifiwe. Ngoja niwape siri moja. Ukiwa na kiwango fulani cha nguvu za Mungu, sio kama mnanielewa, na unapitia kwenye shida, inatakiwa nguvu iliyo juu yako nije kukuvusha. Yaani wanatakiwa watu walio na imani zaidi yako ndio waje kukuvusha. Wakija wale wadhaifu Hata wangepiga kelele kwa sababu kiwango chako kiko juu yako, wewe uta drop chini. Ni kanuni sijui imetoka wapi leo ninayofundisha. Mimi sijajua. Bwana asifiwe. Lakini nataka kuzungumza kitu kimoja. Wakati mwingine Mungu anataka kukutambulisha. Na jambo la kwanza alilotaka kunifundisha Mungu siku hiyo, la kwanza kabisa lilikuwa ni kusema jiamini mimi na naishi na wewe. Wewe ndo mimi niko kwako. Simtegemee mtu. Unasikia hii kauli inayosema simwamini mtu, ndo nilipataga siku ile. Niliambiwa Nuru, simwamini mtu kwenye maisha yako. Yaani yale maneno aliyonijibu hivi, akasema wewe unaona umefanya dhambi. Ndio maana mimi nakuomba kwa Mungu, nakuambia kwa Mungu ufunguliwe. Alafu akaniangalia kwa dharau kwa namna hiyo, anaenda kusimama madhabahuni, akaniacha huko kwenye chumba tuliko kwa tuna. Bwana asifiwe. Ile asili ilikuja ntaa kwangu. Yaani mimi napitia shida hii. Yeye anaona mimi nina dhambi. Kitendo cha kuondoka tu na Baba kwa jina la Yesu. Nini kiko mbele yangu katikati ya sehemu? Naambia tulia, kaa chini. Wewe huumi. Jambo la kwanza niliambiwa usimwamini mtu. Mwambie jirani yako usimwamini mtu. Jamani, mwambie usimwamini mtu. Mwambie jirani yako usimwamini mtu. Mwamini Mungu tu. Kaambia usimwamini mtu. Mungu akaanza kunipa picha ya yule mtumishi. Akamwambia nimeamua ukae hivi. Nataka ukae kule nyuma, usikae mbele kule. Ili ujifunze kwa ajili yake. Kwa sababu kikaa nyuma atajua umekaa kwa sababu unaumwa. Na watu wote wamekuacha kwa wanajua unaumwa. Wewe huumwi. Nataka nikuonyeshe picha. Huyu mtu aliyesimama mbele, leo nataka nikufundishe, anakwenda kuasi. Na ndio hivi hivi nimekaa kwenye kile chumba. Anayenisemesha simuoni. Huyu mtu tunayemuona na mwalimu mnayemwamini anaenda kuasi. Lakini leo nampa nafasi ya kujenga ushuhuda wa msisitizo ili kanisa liamini. Si kanayoasi, watu wakae makini. Bwana asifiwe. Basi nikasema asante Yesu, nikaambiwa kae nyuma. Nikaenda nikakaa nyuma kule. Jamaa anajua nimekuja ninaumwa, kumbe sasa ndo namsikiliza. Alianza kujiapisha, wapendwa, yaani mkiona mimi leo hii eti ninaacha, ninaondoka kwenye fellowship, ninaanzisha kanisa, katafuteni viboko mnitandike. Alizungumza maneno magumu siku hiyo, mimi nimekaa nyuma. Mungu anamwambia leo nimeamua alionye kanisa langu ili wakawe makini wao wenyewe. Mnafikiri alimaliza muda mrefu? Miezi miwili tu. Kapoteana. Baada ya ile semina, miezi miwili tu. Bwana asifiwe. Amen. Akasema msisitizo mkubwa. Ilikuwa ni semina ya NLC. Alizungumza juu ya habari ya NLC mpaka kwa kina, namna Mungu alivyomfundisha. Kwamba kuna watu wanafikiri hiki ni chombo cha kawaida. Hii ni chombo Mungu alichokishusha kwa ajili ya kutengeneza makanisa. Ndani ya makanisa nguvu ya Mungu ianze kutembea. Na mkiona wapendwa, eti leo mnakuta leo ninajivunia kwamba Mungu ameshuka kwangu, mnashangaa nimesimama nimesema nimekuwa mchungaji. Saa zingine nachukua na mimi nasema naanza kubatiza watu, mkajuage nimeingiliwa, tafuteni viboko nichape. Ana miezi miwili anaenda kuondoka na kuanzisha kanisa. Bwana asifiwe. Wanashangilia wapendwa, si unajua wapendwa eh? Hayo maneno mnafikiri alikuwa anatembeje kwenye mifupa ya watu? Hawajui ni Mungu amekuja kuwapa taarifa, ni indicator. Alafu mimi nimekaa nyuma nasikiliza hiyo indicator. Anapunga wapendwa, wanamzunguka na kupunga, wanajiacha na kujiachia wapendwa. Tunawafahamu wapendwa pakinoga hapo. Wanaona leo injili imenoga. Na jamaa anachemka, alafu akatoa mfano wa ndoto aliyoota. Wapendwa wote walishindwa kuitafsiri. Anatoa ndoto kabisa na namna anavyoenda kumalizika. Afu mimi naambiwa ndio hiyo. Nimemwonya hata yeye kwamba anakokwenda atakuwa nje. Ila bado ameshupaza shingo. Kwa nini? Alifika mahali na kweli alikuwa akiomba hakuna kisichowezekana.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alienda undali huko, mtoto alifariki. Aliomba, alifufuka. Ndo alitoka, ana nguvu ya ajabu, anaona Mungu ni nani. Baada ya wiki miezi miwili amesema, anasema kama wafu wanafufuka, alafu wachungaji ni nani watuambie sisi tu hatuna nguvu? Huu ni uzembe tu wapendwa. Tunaweza kubatiza na sisi. Kwani nguvu ya kubatiza eti mtu amechukua tu kale kabirika, yeye ndo anajifanya na nguvu ya Mungu, na sisi tukiomba watu wanafufuka tena vitenge ri. Wanachelewa wapendwa, kwani wana macho? Kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote wanatumbukia wapi? Bwana asifiwe. Jamani, mnanielewa? Simwamini mtu. Mwambie jirani yako, simwamini mtu. Mungu ana kazi ya kukuwazia wewe mawazo mema. Haleluya. Na mawazo anayokuwazia yeye ni amani. Na mawazo ya amani ni kukuhakikisha wewe una starehe. Yaani Mungu ana kazi ya kuwastarehesha watu wake. Ile starehe haiko ndani kwa sababu tumeruhusu mawazo ya adui. Hivi nikuulize, ungekuwa wewe hata ungeenda kumwambia rafiki yako, nasema huyu mtu atahama, ni nani anaweza kukuamini? Na ametoka kuzungumza pale mbele. Kwa wanatoka sasa, na mimi baadaye urokole uliponoga, wanaposhangilia na mimi nikaanza kushangilia kule nyuma. Sasa yeye ananishangaa, huyu mgonjwa vipi? Bwana asifiwe. Tuliporudi ndani, cha kwanza alikosa amani kwa ajili ya yale maneno ya kusema mimi siwezi kumwombea mtu. Ananiambia, jamaa umepona nini? Nikamwambia nilibaki nikazungumza na Mungu wangu akanisikiliza na akaniponya. Kwa mimi siponi kwa sababu yako wewe, napona kwa sababu Yesu yuko upande wangu. Kilimuumiza sana. Kwa nini asijaniomba? Unajua kuna watu nyewe msifikiri kama anasema kwa jina la Yesu anataka kupona. Kuna mwingine anataka kuombee uonekane umepona alafu amuinue yeye. Kilimuumiza sana. Kwa lugha nyepesi alikuwa haamini kama kuna mtu anaweza akasema na Mungu zaidi yake kwenye lile eneo. Alafu siku nina ujasiri wa ajabu. Nikamwambia, unafahamu maneno niliyokuwa nazungumza leo? Tumekaa sasa tuko huko peke yetu na wale wenzangu. Sasa umefahamu maneno niliyokuwa nazungumza? Akacheka. Bwana asifiwe. Akacheka kweli kweli. Akasema kwa nini siyafahamu? Nikamwambia uwe makini. Yatakurudia usipokisimama vizuri. Tena sio muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Nafika namwambia mwenzangu, huyu mtu ana hamu. Ananiambia na wewe unajifanya na kiroho. Unaweza kuliko yeye. Alikuwa anaaminika. Bwana asifiwe. Nikamwambia nakupa taarifa. Ila huyu yale maneno niliyokuwa nasema ni kwa ajili yake yeye. Na hata kama muda mrefu. Bwana asifiwe. Ndio haijapita tena anasemi na mahali maeneo ya huko huko ameanza hayo mafundisho. Amekuja na video anaonyesha watu wanavyobatizwa. Yaani ameona kianza yeye hawatamuelewa. Unaona ubatizo wenyewe wa kibinguni wapendwa. Ameleta mapicha yale watu wanawazamisha sio na nini. Mimi nikaondoka tayari, nikajua tayari ameshakamatwa, nikaondoka kwenye mkutano. Mmuulize mama mchungaji, wewe ulimaliza mkitoka? Mmuulize, ulimaliza ule mkutano wewe? Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, ukikaa upande wa Yesu yeye anakuwazia mema kila wakati. Mara nyingi tumejidharau, tunafikiri kila vita inayopita kwako ina lengo la kukuumiza. No. Kuna watu wengine mnajibiwa mkiwa na shida. Mlishashindwa kumtafuta Mungu mkiwa na amani. Kwa Mungu akigundua amani imezidi ambayo imekufanya uwe mzembe, anainua mlango ambao wewe ndio unamtafutaga. Bwana asifiwe. Nilimuomba Mungu sana, Baba usiwe unanijibu kwa magonjwa. Tafuta njia nyingine ya kunijibu. Mnajua hiyo ni muhimu sana kujua. Asilimia kubwa wapendwa wengi wanajibiwa wanapopitia shida. Bila shida hawana nguvu ile ya kutafuta uso wa Mungu. Sasa akijua mauti iko mbele ndo anakuwa na koti. We na nafu. Hujawahi ona mupo humu. Ukiona kuna wakati unaomba kwa ajili ya shida, unashangaa Mungu anakujibu kitu kingine. Hujawahi ona mtu anasema namshukuru Mungu wapendwa, nilikuwa naumwa lakini katika kuumwa huko pia Bwana amenijibu na hiki.
Wala ulikuwa huumwi, ulijitesa wewe. Badala ya kuhangaika na kutapeliwa, akaanza kuhangaika na mtoto. Sasa anaona mtoto wake kwanza hakukusudia kufanya lile, mtoto anaumia, anatamani kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaingia kuomba, Mungu anaambia hapana, hii ni indicator, kuna vita iko mbele yake, asiangalie hiki, aingie kuomba. Bwana asifiwe. Lakini alipoingia kwanza kutafuta uso wa Mungu, maana palikuwa panahitaji nguvu kubwa ya maombi kwa sababu ya vita iliyoko mbele. Ile vita haiwezi kutafutwa katika hali ya kawaida, ilitakiwa ilete indicator ya kumshitua inayohitaji maombi ya nguvu zaidi. Na ni kweli aliingia kwa kiwango kikubwa cha kutafuta uso wa Mungu. Siku ya vita masoko yanaungua, Bwana amepata nguvu ya kuzingira ofisi zake. Sikilizeni watoto wa Yesu, si kila vita unayoiona inainuka kwako inataka kukuangamiza. Kuna nyingine umetafutwa na Mungu, hutaki kupatikana. Amekutafuta hutaki kupatikana. Huyu Neema yuko wapi? Kila siku namtafuta haonekani. Yuko wapi? Karibu wateja 200, karibu wateja 500, kila kutafuta karibu wateja 2000. Hey, ina maana amekuwa 2000 tu. Ni nini kinachoweza kumsababisha kizuie hiki kinywa kisitafute 2000? Piga mguu mmoja uvimbe. Baba mchungaji, hata ulikoanza kuvimba sijui, unaovuta. Alafu nakuja kwa mchungaji, pambana sana kumtafuta Yesu. Nenda mbele za Mungu kwa toba. Bwana Yesu nisaidie. Nimekataa hilo iliyonizuia nisiende sokoni. Anaambia wala sina mpango. Mbona hujaombea? Mbele yako kuna mauti, omba. Ndio ninachokutafuta, wala sio mguu. Hamjawahi kukutana na kitu cha namna hiyo? Ndio utagundua mawazo anayotuwazia Mungu ni mema, ila sisi tukistarehe hatuna muda wa kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, mimi nimepita kwenye shirika za misukosuko. Uje ufananishe nguvu ninayoomba leo na mle nilimokuwa najua aidha sita. Unaamka wameweka mapanga nje. Hivi unafikiri maombi yatalingana ambao Mungu naamka na wakuta wakina tusekile wanasubiri maombi? Unafikiri mtafana? Yaani wewe unaamka unakikuta kigeregere cha matabita. Unafikiri maombi yatafanana na kule unako yakuta mapanga hii? Bwana asifiwe. Sasa Mungu anataka ile nguvu tunayomtafuta tukiwa kwenye shida, ndio tumtafute tukiwa wazima. Ukiwa na amani hivi ukautafuta uso wa Mungu, ni rahisi sana kufunguliwa baraka zako. Haleluya. Humu ndani sio kwamba watu hawajawahi kutana na Mungu. Mlipokuwa mna magonjwa mlikutana naye. Mlipokuwa na hela mmepishana. Uongo mimi? Unaniangalia unafikiri uongo? Si najua. Muulize huyu anapoumwaga na akiwa na hela, wapi anatafuta Mungu. Zikiingia tu zile za mkao anajumua kwenye gari pale pale. Maombi yanapungua kidogo. Mungu anasema unanipenda mimi kuliko hela, sasa ngoja nikupe msaada. Sikiliza, si kila ugonjwa uliokuja kwako ni vita. Kuna mwingine ni huruma ya Mungu. Yaani katika ule ule ugonjwa kumbe kuna huruma ya Mungu ndani yake. Kwa sababu ukiwa mzima na kiburi hutaki kumtafuta. Na yeye siku zote anataka uwe na kuona. Ni nani ambaye hataki kumuona mtoto wake? Wamama, mtoto akipotea miaka miwili mitatu hajawahi kanyaga. Mlio na watoto wakubwa mnajisikia? Naongea na waliozaa ambao watoto wako mbali, sio sisi ambao wengine wameenda sekondari tu. Wewe umeenda sekondari, sekondari tu namkumbuka. Sasa mwenzio ana mshahara na amepata kazi kubwa, na ile kazi ina mshahara mkubwa, na yeye alimsomesha mpaka kwa kubeba mizigo kichwani ili asome. Alafu alipomaliza hakuoni wewe uliyekuwa unabeba ulezi kwenda kuuza mahali. Ukimwambia mwana anasema nitakuja tu mama, sijali, tuko pamoja mamangu, basi. Alafu sasa wewe mtoto sasa, samahani mama, niko ofisini, anakata simu. Anafikiri atakutafuta jioni. Wa mama ndo anachukua kitenge anafunga tumboni. Achelewi kwenda kwa mchungaji, mchungaji naomba msaada. Mwisho wa siku anaanza kumchukia na mkamwana. Nahisi ni kile kimwana mkalichoa. Kimeshika mwanangu. Hebu sema kimeshika mwanangu. Ampo mliowaza hivyo humu? Tubu, sio mwanako, ni wewe uliyempoteza. Ulikuwa na matata sana wakati umebeba mimba na ulikuwa unamtoroka Mungu, amekufundisha namna ya kutorokana.
Unajua wengine wanafikiri watoto wametoroka. Ulikuwa unamtoroka Mungu wakati una mimba. Ulikuwa unafanya nini wakati umebeba ile mimba? Si ulimtoroka na wewe? Wakati mwingine mlitoroka mpaka waume zenu, mkafikiri mmewatoroka waume zenu, kumbe mmemtoroka ni Mungu. Alisema subiri, na huyu mtoto nao atakutoroka. Unalia, Yesu, nimeokoka sasa, Yesu nisaidie. Utoro kwanza. Wamama wamefika mbali hapa. Toba wa mama, toba, mlitoroka Mungu. Mmebeba mimba mkafikiri mmemweza. Naye anawatoroka. Haleluya watu wa Mungu. Ngapi wananielewa wapunge mkono namna. Mawazo ninayowawazia ninyi ni amani. Wazo la kwanza analokuwazia Mungu anasema nakufundisha kupata faida. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyepesi naomba kuanzia leo badilisha ufahamu wako. Ukiona unafanya biashara haupati faida, usikimbilie kutafuta wachawi. Mchawi ni wewe, hujamtafuta. Si umeona hapa amesema mkinitafuta kwa mioyo yenu yote nitawaonekania tu. Hata kama biashara watasema ni mbaya. Hivi unajua unaweza ukawa polini uko na bidhaa yake ikatafutwa. Ubora wa bidhaa ukifika kwa watumiaji unafanya hivi? Nyinyi hamjawahi ona? Unamkuta mtu duka liko mbele barabarani lami kabisa. Watu wanaenda chocho wanatafuta bidhaa. Bwana asifiwe. Niwape swali. Nani amewahi ona vibanda vya kuku na vya kitimoto? Kipi kinakuwaga polini? Kibanda cha kuku na cha kitimoto. Kipi kinatengenezewa nyumba nzuri? Si cha kuku. Kuku wanatengeneza na aluminium. Wanamweka pale kumpamba, lakini watu wanashida, unakuta wanaenda kwenye mabanzi alikojificha kitimoto. Huko wanachanganyikana wachungaji, tena wanaenda hata wenye suti. Nyewe Wakristo wenzangu, mimi ni mwongo. Weka angalia, tukienda hapo barabarani utakuta kuku zimetengenezewa vibox vya aluminium kabisa, masanduku ya vioo, zinapakwa na rangi, zinafanya hivi. Kaulize kitimoto, umewahi kutemepakwa rangi? Lakini angalia watu wanavyopanga foleni, unaweza kusema pana msiba hapa. Unakuta magari yamejaa kwa yamejaa, halafu wenye heshima watu wanashuka mle. Mpaka mawaziri wanaendaga kutafuta vitimoto. Sikiliza, thamani ya bidhaa ina uwezo wa kumuita mtu hatijifiche ndani. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kikawaida bidhaa ikitakaswa na damu ya Yesu lazima itatoka yenyewe kwanza, ndipo zile za giza zitoke. Ukiona we bidhaa yako haitoki, ujue ina giza. Ndio tunachotaka tukikatae kwenye ibada hii. Sema Bwana Yesu, kila giza lililokaa kwenye bidhaa yangu, kila matope yaliyopakwa kwenye bidhaa yangu, kwa damu ya Yesu, naomba uitakase.
Bwana Yesu, kila giza lililokaa kwenye bidhaa yangu, kila matope yaliyopakwa kwenye bidhaa yangu, kwa damu ya Yesu, naomba uyatakase.
Naomba ondoe hayo matope.
Naomba uondoe hayo matope.
Naomba ondoe hilo tope lililoondoa thamani ya bidhaa yangu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Naomba uondoe hilo tope lililoondoa thamani ya bidhaa yangu, kwa jina la Yesu.
Sijaona watu wanaomba kwa imani, wanafikiri naigiza. Hiki kitu Mungu amekiona. Bwana asifiwe.
Amen.
Hajalituma neno hili tu, no. Kuna watu wengi hapa tunalia. Sio kwamba mtaji hatuna, ule mtaji unakutosha kabisa kufanya vitu vikubwa. Ila tu kuna giza limekaa juu ya mtaji wako. Hebu omba kwa imani kitu hiki. Naambia kuna watu mtaona watashuhudia ambao wataomba kwa imani. Wengine hata kazi hamna. Anajiuliza sasa mimi niombe kwa bidhaa. Bidhaa. Kuna wengine bidhaa zimefichwa kabisa, hawezi kuiona bidhaa yake. Kuna wengine hajui kabisa kama mlango utakao mvusha. Mimi nakwambia kwenye biashara hiyo unayoona ni ndogo. Mungu akiwekeza ina uwezo wa kukuinua mpaka watu wakashangaa. Hiyo hiyo bidhaa unayoidharau. Unakutana na vita nyingi. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninaomba e Bwana.
Ninaomba e Bwana.
Ondoa uchafu.
Ondoa uchafu
uliofunika bidhaa yangu.
Uliofunika bidhaa yangu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kila uchafu ulioondoa thamani.
Kila uchafu ulioondoa thamani Ya bidhaa yangu.
ya bidhaa yangu. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Ninaomba huo uchafu ondoke.
Naomba huo uchafu ondoke.
Ninaomba huo uchafu ondoke.
Naomba huo uchafu.
Roho ya ukiwa.
Roho ya ukiwa.
Iliyokaa kwenye biashara yangu.
Iliyokaa kwenye biashara yangu.
Ee Bwana Yesu, naomba tuma neno lako ambalo ni upanga, ambalo ni moto, ambalo ni mwanga, ambalo ni njia, likakae neno lako kwenye ofisi yangu, kwenye bidhaa yangu. Ondoa roho ya ukiwa kwenye bidhaa yangu, kwenye ofisi yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila giza lililokalishwa na watesi kwenye bidhaa yangu kuondoa thamani yake, kwa jina la Yesu, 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 hilo giza toka, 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 toka. Hebu simama, simama, simama mahali ulipo. Sema kwa jina la Yesu, toka. Funika macho yako nisikilize. Kuna watu hata kazi hawana, sio kwamba haipo, imefichwa. Giza limeficha, haionekani. Giza limeficha. Funika macho yako, mwe mnaelewa Kiswahili. Kama kazi hauna na unatafuta, uweke mkono wako kwenye kifua. Na uliye na kazi unayoifanya haileti matunda, wewe tulia hivyo hivyo. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, giza lililozuia kazi yangu isionekane, kwa jina la Yesu, hilo giza liondoke kwa neno la Bwana. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pazia lililokaa kwenye mlango wa ofisi yangu katika ulimwengu wa roho limezuia wateja wasione bidhaa yangu na biashara yangu na uzuri wa bidhaa yangu uliofichwa na mapazia. Ninachana hayo mapazia kwa upanga wa moto, kwa damu ya Yesu. Toka ewe pazia, toka ewe pazia, toka ewe pazia, toka ewe pazia, toka ewe pazia uliozuia kwenye mlango wangu, na kuamuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka. Thamani ya bidhaa yangu njoo kwa jina la Yesu. Thamani ya bidhaa yangu na utamu wa bidhaa yangu, rudi kwa jina la Yesu, rudi kwa jina la Yesu, rudi kwa jina la Yesu, rudi kwa jina la Yesu. Kila kibali nilichoondolewa cha kuuza narudisha sasa, narudisha sasa, narudisha sasa, narudisha sasa kwa jina la Yesu. Kibali changu rudi, kibali changu rudi, kibali changu rudi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila vita ya kazi iliyosimama ninaiondoa kwa jina la Yesu. Toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa giza linalozuia mauzo, naliondoa, naliondoa. Ondoa, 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 ondoa kwa nguvu, ondoa kwa nguvu, ondoa kwa nguvu. Kemea giza, kemea giza linalozuia usiuze leo, toka kwa jina la Yesu. Ewe giza, toka kwa jina la Yesu. Uliokaa kwenye mlango wa mama huyu, uliyefunika biashara yake isionekane, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Kataa giza liondoke, kataa giza lisitawale, kataa giza lisikae. Usifikiri bidhaa yako haina thamani. Wako walioipaka mavi, wako walioipaka uchafu, wako walioipaka, wako waliosema maneno magumu. Kwa jina la Yesu, kila namna ya hila iliyotumika kuzuia vibali vyao, kuzuia vibali vyao vya kazi, tunakataa kwa jina la Yesu. Wengine wamedhulumiwa hata kazi walizozifanya. Yesu shughulika leo, Yesu shughulika leo, Yesu shughulika leo, Yesu shughulika leo, Yesu shughulika leo. Roho ya dhuluma iliyodhulumu tunaipinga, Wanaotutazama, walioungana nasi kwa njia ya YouTube, wengine kazi zao Bwana haziendi, mauzo hayapo, wengine hata wakiuza hela zinapotea. Bwana, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu yako kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo. Roho ya giza kwenye kazi za watu hawa, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Omba, omba, usinyamaze. Wengine mnaomba utafikiri hamjapitia shida. Wengine hamtaki kukazana, utafikiri shida hamna. Kumekuwa na ushindani kwenye biashara yako, kumekuwa na ushindani kwenye kazi zako. Kataa roho ya ushindani, kataa roho ya kuzuia kibali chako, kataa, kataa. Wengine wamesema maneno mabaya juu ya kazi yako ili kuifisha. Futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno kwa damu ya Yesu. Futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za ushindani kwenye kazi zetu ninakukemea. Roho za ushindani, maneno machafu mliosema juu ya kazi zetu tunayafuta, tunayafuta, tunayafuta. Maneno yaliyoondoa kibali tunayafuta kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila maneno machafu yaliyosemwa juu ya kazi yangu ili kuondoa kibali cha kazi, nayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za ushindani zilizoinuka kupitia maneno ya watu nazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila giza lililopandwa kwa maneno juu ya kazi yangu ili ionekane ni chafu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina wekewa kwenye uso wangu na kiondoa kisizuie macho yangu kuona, kwa jina la Yesu aliye hai. Toka ewe kitambaa, toka ewe kitambaa, toka ewe kitambaa, nisione baraka za Bwana kwenye madhabahu ya Bwana. Tamka neno la kinabii, sema amka, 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 ewe madhabahu ya Bwana, jivike nguvu zako, jivike uweza wako, jivike utakatifu wako, jivike heshima yako, jivike mamlaka yako. Amka kwa jina la Yesu, amka kwa jina la Yesu, amka kwa jina la Yesu, amka madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Achilia majibu yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, nakuamini, fanya jambo kwa watu hao. Wametucheka tunakuja asubuhi, wengine wanasema Mungu wao yuko wapi? Baba, sasa tumeamua kukutazama wewe, tuzionyeshe nguvu zako na ukuu wako. Namwombea huyu mama aliyekuja kwenye ibada hii, namwombea huyu baba aliyekuja kwenye ibada hii, nawaombea watoto hao waliokuja kwenye ibada hii. Wengine wamebebwa kwenye migongo, wakumbuke kwa siku ya leo. Mungu apokee nguvu hii, iwatunze hata watakapokuwa watu wazima, watembee katika nguvu hii. Uso wako Mungu ondoe upofu ulioko kwetu. Achilia nuru yako kwenye nyuso zetu, achilia nuru yako kwenye macho yetu. Tuondolee vitambaa vyeusi tulivyofungwa na wachawi ili tusione nguvu yako, tulivyofungwa na wachawi ili tusione baraka zako, tulivyofungwa na wachawi tunaanza kuhangaika huku na kule. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaondoa hiyo roho ya kitambaa cheusi kwenye macho ya huyu mama, funguka kwenye macho ya huyu baba, funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya Bwana ishuke kama moto kwenye macho yako. Nguvu ya Bwana ishuke kama moto kwenye macho yako. Nguvu ya Bwana ishuke kama moto kwenye macho yako, kwenye macho, kwenye macho. Hayo makengeza, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Hayo makengeza yaliyokaa kwenye macho yamekutia upofu, naachilia nuru ya Bwana, naachilia nuru ya Bwana, naachilia nuru ya Bwana, naachilia nuru ya Bwana inayochoma kwa jina la Yesu. Kila giza Lilokaa kwenye macho liondoke. Dondoka haraka. Dondoka kwenye hayo macho. Toka kwa jina la Yesu. Naachilia mishale ya moto kwenye macho. Naachilia mishale ya moto kwenye macho hayo. Naachilia mkuki wa moto kwenye hayo macho. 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 Hayo makengeza, toka! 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 Moto, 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 moto wa Bwana. Mishale ya moto ingie kwenye hayo macho, kutoa hivyo vitambaa, hiyo miwani ya kipepo uliowekewa kwenye macho, hiyo miwani mieusi uliowekewa kwenye mboni ya jicho lako, ninachoma kwa upanga, ninachoma kwa mkuki wa moto. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, ondoa hilo giza. Moto wa Bwana. Weka mkono wako kwenye macho yako haraka. Kuna kitu Mungu ananionyesha. Kuna watu wamewekewa vitambaa vyeusi, ndio maana hawaoni. Wanaingia madhabahuni kwa Bwana. Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba moto wako uondoe hizo mboni za kipepo kwenye macho ya huyo dada. Iondoe hiyo mboni ya kipepo, hiyo miwani myeusi aliyofunikiwa. Anafikiri anaona, kumbe ni shetani. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka haraka, naweka moto. Nachoma moto. Nachoma moto hizo mboni. Nachoma moto. Nachoma, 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 nachoma. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Makengeza, toka. Nuru ya Bwana ikuangazie kwenye hayo macho. Upofu toka kwa jina la Yesu. Hiyo miwani walioweka wachawi kwenye macho yako ivulike, ivulike, ivulike. Moto, moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Inatoka, kuna kitu kinatoka. Usione kama kitu kinawashwa, kuna kitu kinatoka. Hiyo ni miwani mieusi inaondoka. Moto, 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 moto. Haya, toka haraka, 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 toka haraka. Moto, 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 moto. Sema kwa jina la Yesu, navua hii miwani niliyovishwa katika ulimwengu wa roho ili nisione kusudi la Bwana. Naiondoa kwenye macho yangu. Naiondoa kwenye macho yangu. Naiondoa hiyo miwani nyeusi. Naiondoa hiyo miwani nyeusi. Toka kwenye macho yangu. Toka kwenye macho yangu. Toka kwenye macho yangu. Kwa damu ya Yesu. Toka! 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 Piga kelele. Toka kwa damu ya Yesu. Kemea hiyo maoni, kemea, kemea. Kemea hiyo miwani iondoke. Kemea. Kemea. Kuna watu wanaona kabisa macho yanatetemeka. Kuna kitu kinaondoka. Ng'ang'ana. Hakikisha macho yako yanatoa. Robo sakarekaina. Rekaina, rekaina, rekaina. Ribo, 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 ribo ikaina. Ribo ikaina mois kaisa. Sema kwa jina la Yesu. Hii miwani haitakaa tena kwenye macho yako. Naitupa kwenye moto kwa damu ya Yesu. Naomba endelee kuomba. Kuna giza liko kwenye nyuso zetu, na ndio maana hatuoni, hatushtuki. Hata tukikaa mazingira ambayo sio rafiki na sisi, hakuna nguvu inayotusukuma kutambua hii sio sehemu yetu. Tunalizika mazingira ambayo sio ya kwetu, na kuombea kwa Mungu hiyo miwani meusi shetani aliyokuvalisha, wachawi wamekuvalisha, mengine mmevalishwa kwa njia ya maneno. Kuanzia leo, kataa sana maneno ya watesi. Kataa sana. Uwe makini na marafiki unaofikiri ni marafiki zako. Wako waliokuja kwa ajili ya kukuteka tu.
Wewe unafikiri ni marafiki, kumbe walishatumwa na adui ili wamalize nguvu zako. Unashangaa tangu umekuwa na urafiki na watu fulani, kazi zako haziendi. Alafu wanakutia moyo, saa zingine wanakukopea na kukukopea. Unafikiri wana upendo, kumbe ndo wanamaliza kila ulicho nacho. Shituka. Shituka kwa damu ya Yesu. Shituka kwa damu ya Yesu. Shituka kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuona. Mungu asante kwa ibada hii. Tembea na sisi, tupe macho ya kuona. Na muombea kila mmoja Mungu apate riziki ya siku ya leo. Anapotoka madhabahuni pako, akutane na nguvu yako. Na baraka zako Bwana ziwe pamoja nao. Zitakase sadaka ambazo tunakwenda kutolea. Onekana kwa njia ya sadaka hizo. Mkono wako wenye nguvu sinyamaze juu yetu. Na baraka yako ya ajabu Mungu iwe pamoja na sisi. Kwa jina la Yesu aliye hai, mtangulie kila mmoja atakapokanyaga na kuwepo. Mpe macho ya kuona, mpe macho ya kuona. Mpe macho ya kuona vita iliyoko kwenye ofisi yake. Asinyamaze, asitembee kama kipofu tena. Mpe macho ya kuona namna maadui walivyokaa na kuzingira. Sema nao hata kwa njia ya ndoto, jinsi maadui walivyozingira biashara zao, wapate nguvu ya kusimama upande wako. Bwana onekana. Hata wale waliokuja wagonjwa, tunaomba upokee nguvu mpya siku ya leo. Watakase kwa damu yako. Bariki kila mmoja Mungu anapokwenda kazini kwake, akuone wewe kupitia ibada hii, na nguvu yako Bwana iwe pamoja naye. Asiwepo kukosa riziki ya siku ya leo Mungu, kila mmoja ili riziki uliyoikusudia kwake. Hata kama tumekuja kwa kuchelewa na kwa kutokutulia mbele zako Bwana, kwa ajili ya jina lako tunaomba kila mmoja umpe riziki ya siku ya leo katika jina la Yesu. Baraka zako Mungu ziwe kila mmoja anapokanyaga uso wako Bwana Yesu, uende pamoja na kila mmoja wetu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Usinyamaze kuomba, usinyamaze kuomba unapokwenda. Pambana, hakikisha pako unapata haki yako. Amen. Wachache tu baki tumuombee yule ndugu yetu pale anayejisikia mzigo kidogo, omba hata kwa neno moja ndio utoke. Karibu tutoe sadaka, lakini tusisahau kuomba kwa ajili ya Gerard. Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu hayo maneno yaliyosikika kwa watu na wakayaamini. Natuma damu ya Yesu kuyafuta kwenye fahamu za watu, kuyafuta. Badala ya uchafu ifanyike nuru. Yale maneno yageuke, yale maneno yageuke. Yaliyosema bidhaa yake mbaya yaseme bidhaa yake nzuri. Tunayageuza yale maneno, tunayageuza yale maneno, tunayageuza yale maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Geuza, geuza, geuza. Kuna maneno wamesema watesi wako juu ya kazi unayofanya ili wao wapate vibali. Hebu leo geuza hayo maneno. Bwana ameshaona. Geuza hayo maneno waliotamka juu ya kazi yako. Wengine wametamka mabaya ili usipate wateja, wengine wametamka mabaya ili watu wasije kwako. Leo tunafuta, leo tunafuta kila maneno ya watesi, kila maneno ya maadui kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wewe unayetusikia kwa njia ya YouTube, futa maneno yaliyotamkwa juu ya kazi yako, futa maneno mabaya, futa maneno mabaya. Mengine ni ya majirani zako kabisa, mengine ni ya marafiki zako, wanacheka na wewe, lakini wakigeuka wanasema habari zako mbaya. Leo tunafuta, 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 tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kila maneno ya maadui zetu. Naomba nisikilize. Kuna watu Mungu ananishuhudia huku ndani. Kuna watu nacheka nao ndio wanaotangaza habari mbaya ya kazi yako. Sema kwa jina la Yesu, kila maneno ya marafiki wabaya waliojipendekeza kwangu, kumbe ndio wamebeba mauti juu ya kazi yangu. Maneno yao na ndimi zao na kata, na kata, na kata, na kata. Kuanzia leo nashona ndimi zao, nashona ndimi zao. Wakitaka kusema mabaya wajikuta wanasema mazuri. Kwa jina la Yesu aliye hai, kila maneno yaliyosikika kwa wateja wangu na wateja wakakata tamaa, nafuta yale maneno, nafuta yale maneno, nafuta kumbukumbu zake kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Kristo ituondolee. Damu ya Yesu Kristo itufutie. Damu ya Yesu Kristo itufutie. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina, futa, futa, futa. Waliosema mabaya juu ya kazi yako ni wale ulio nao karibu.
Ninayafuta maneno mabaya yoyote walipotamka, walitamka kwa siri,
Wamekwambia unatumia dawa kwenye kazi zako. Wamesema umeenda kwa waganga ili tu wafishe kazi yako. Wengine wamesema wewe ni mchawi ili watu tu wasitamani kazi yako. Kataa hayo maneno, kataa hizo sauti, futa kwa damu ya Yesu. Futa, futa. Kuna sababu tu iliyokaa na inasababisha usisonge mbele. Ng'ang'ana na Bwana. Sema kwa damu ya Yesu, kila maneno ya marafiki wabaya nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu. Haijalishi wameyapanua kwa ukubwa kiasi gani, nayaminya, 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 nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Kila kelele za shangwe walizozitengeneza ili kunisomea, kwa damu ya Yesu, hizo kelele nafuta, na maneno yao, na maneno yao walioyasema njia panda nayafuta, waliosema sokoni nayafuta, waliosema kisimani nayafuta, waliosema kwenye bomba ya kuchota maji nayafuta, nayafuta, walioyasema msibani nayafuta, walioyasema kilioni nayafuta, walioyasema kwenye kwaya nayafuta, waliosema kanisani nayafuta, waliosema kwenye mkutano wa kijiji nayafuta, wanayafuta kila mahali walikotamka na walikotamka. Na tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Wengine walikusema sokoni, wengine walikaa msibani, wengine walikaa kwenye kibarozi wakaanza kukusimanga. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Wengine walikaa kwenye vikao vya harusi wakakuchafua kwenye vikao vya harusi, futa kwa damu ya Yesu. Wengine walikaa kwenye vikao vya misiba, futa kwa damu ya Yesu. Kila eneo futa, futa kwa imani, futa kwa imani, utamuona Bwana. Futa kwa imani, futa kwa imani. Bwana ametuona, ndio maana ametuma neno hili kwamba yeye anatuwazia mema, yeye anatuwazia mema ili tupate faida. Ametazama hasara zetu, ametazama kuugua kwetu, ametazama kukwama kwetu. Leo shitaki kwa Bwana, leo shitaki kwa Bwana. Mwambie Yesu nivushe, mwambie Yesu nivushe, niondolee maneno ya wabaya, niondolee maneno ya watesi wabaya kwa damu Yesu. Na wewe unayenisikiliza kwa njia ya YouTube, futa kabisa. Kuna maneno ulitamkiwa msibani, kuna maneno ulitamkiwa kwenye vyama, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, ili leo bidhaa yako iwe na faida. Bwana yuko tayari, ni wewe tu. Kila anayemwomba kwa moyo na kwa bidii, Bwana atamuonekania kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaita baraka zangu kokote zilizokofichwa na maneno ya maadui, ninakuita kwa jina la Yesu. Baraka yangu njoo. Naomba tamke kwa imani. Kuna kitu nakiona, sijaanza hapa, nimekiona hicho kitu muda. Maneno, maneno, maneno. Yaani kuna wakati unaweza ukawa unahubiri hivi, lakini shetani anakutafsirisha tofauti kabisa na ukanichukia. Kumbe amekaa katikati, hataki uelewe. Na wewe ukafikiria mchungaji mbaya, kumbe kuna roho ya ubaya imekufunika, umewekewa pazia, huwezi kupokea cha Bwana, unageuzia upande wa shilingi. Sema kwa damu ya Yesu, kila walikoficha baraka zangu kupitia maneno, naita baraka zangu kwa jina la Yesu. Njoo mahali pake. Naomba utulie. Ili jambo Mungu amenifundisha jana, nilikuwa naomba na mtu nikiwa ofisini. Nilipomaliza kuomba nikaambiwa mrudie, muulize umeuza. Sikujua Mungu anataka nini. Nikamuuliza umeuza? Akasema sijauza. Nikarudia kuomba naye. Nilipoomba naye baada ya muda kidogo akapiga simu, mchungaji, nashukuru Mungu amenibariki nimeuza.
Nikasikia ndani mwangu, mwambie atafute bahasha kutoka kwenye hiyo fedha aliyouza atenge sadaka. Bwana asifiwe. Nikamwambia, mwanangu, unaweza kutenga sadaka kwenye hiyo sadaka, hiyo fedha uliyouza? Akasema ndio. Baadaye akaniuliza, ni hii bidhaa tu niliyouza au na zingine? Nikasema ukisikia msukumo, endelea kuweka hiyo hela kwenye bahasha kuanzia leo mpaka utakapofunga Jumamosi. Ukae na hiyo bahasha ndani. Kila ukiuza kitu kagundua kuna faida Mungu amekupa, usisubiri uuze jioni, ufua hapa. Mungu akanipa neno la maarifa. Inawezekana hata wewe. Jana tukaongea kwamba wakati mwingine bidhaa zetu madhabahu ya Mungu hazitambui. Tunasubiri tukatenge sadaka Jumamosi. Kumbe Mungu anasema, mbona mimi nilijifunua Jumanne hakuniona wa thamani pale? Kama una uwezo wa kumuomba Mungu kwa biashara ya kesho, mshukuru kwa biashara ya leo. Sijui kama mnanielewa. Naomba ukienda kwenye ofisi yako, kabla hujaingia, nunua bahasha ya sadaka. Mwambie Yesu, naisemesha sadaka hii, kila nitakachopata nitakujengea madhabahu. Kila nitakachopata nitakujengea madhabahu. Usihangaike, sio lazima uweke 1000. Sio lazima, ili mradi tu kwenye bidhaa yako ile Mungu anaona umetenga kitu cha kumpa utukufu, umetenga kitu cha. Nawaambia kuna mabadiliko yanakuja makubwa. Watu watawashwa masikio wanapowatazama. Hivi ni fulani kweli ndiye amekuwa hivi? Waliokudharau watakuheshimu, lakini usiwadharau. Usijukalipa mabaya kwamba na mimi niwaonyeshe. Bwana hayupo kwa watu wanaolipa visasi. Bwana yupo kwa watu wanaonyenyekea. Wakikwambia hongera mama, saizi umekuwa juu, semaga ni Yesu tu, mimi sina chochote, ni Yesu tu anayenisaidia. Mpaka ifike watu wamuone Mungu. Sema kwa jina la Yesu, ninaita baraka zangu zilikofichwa na watesi, nami Bwana naileta bidhaa yangu madhabahuni pako kwa imani, ifichwe na nguvu yako. Kila wanapoinua maneno mabaya yawageukie wenyewe, badala ya kuniandama mimi yawaandame wenyewe. Hujawahi ona mtu anakuchafua, kila anapokuchafua yeye ndo anakosa kazi, kila anapokuchafua yeye ndo anakosa kazi. Usiogope maneno ya wabaya, Bwana atayageuza. Sema Bwana atayageuza, Bwana atayageuza maneno yao. Yakiandika hawezi, Bwana ataleta unaweza, kwa jina la Yesu aliye hai. Shika sadaka yako, uendelee kuomba maombi haya mpaka ofisini kwako. Na ambao hamna kazi, ng'ang'ana na Bwana mpaka muhakikishe Bwana anawapa kazi. Kazi zipo, ila ni wewe hujamtafuta. Amesema wanaonitafuta kwa moyo tawaonekania. Mimi na moyo wako kuutafuta. Wakati mwingine kama huna kazi usiende kuzurura, baki kanisani mpaka Bwana kuonyeshe cha kufanya. Mungu yupo hapa, ila watu hamjajua tu. Mtahangaika kwa manabii bure, mnajitesa. Mungu yuko hapa. Kila anayefungua moyo wake, nakwambia ana uwezo wa kutoboa. Na nakwambia madhabahu hii na majibu ya watu haijawahi tokea. Watu hawaoni. Watu wamepigwa upofu. Hawezi kujua mahali hapa nguvu ya Bwana ipo. Walio mbali ndio wanaiona. Tulioko ndani tumefungwa vitambaa. Sema kwa